Hello YouTube, habari zenu? Naitwa Salma Mbuta, ningependa kuwakaribisha sana sana katika kipindi hiki kiitwacho Uhalifu na Haki. Kama kawaida, leo tunakutana tena hapa kwa mara nyingine tena ili kuwaletea habari za matukio ambazo zimetokea sehemu mbalimbali. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakuomba tafadhali karibu sana. Ila kama wewe ni member wa hii channel, pia nakuomba ungana nami hapa hapa mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho nitakapofikia. Ningependa tu kukuomba kama bado hujasubscribe, basi nakuomba subscribe hapo chini ili uweze kuwa sambamba na mimi kila ambapo napoposti video zangu mpya. Okay guys, bila kupoteza muda ningependa kwenda moja kwa moja kwenye kesi yetu ya leo. Kesi yetu ya leo imetokea South Africa, ni kesi ya kaka ambaye anaitwa Thabo Bester. Thabo alikuwa amezaliwa Afrika Kusini, alilelewa hapo, lakini mama yake ambavyo anamzungumzia Thabo alikuwa ni mtoto ambaye mwenye matatizo tangia akiwa mdogo. Kabla hajazaliwa Thabo, kwanza historia mamake alivyokuwa ameitoa kwamba Thabo alikuwa ni mtoto ambaye mamake alikuwa amepata ujauzito kutokana na vitendo ambavyo alikuwa amefanyiwa na baadhi ya marafiki zake, kwamba mamake alikuwa amebakwa. Kwa hiyo ndo kipindi hiko mama mtu akapata ujauzito, akajifungua, na kipindi hiko mamake alikuwa bado mdogo sana sana, ndo kwanza alikuwa na miaka 14. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo mama yake Thabo ilikuwa difficult kumlea Thabo kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mdogo, na pia kama unavyojua tena maisha magumu. Kwa hiyo akaamua mama mtu amtoe mwanawe ampeleke kwa wazazi wake ambao ni bibi na babu yake Thabo.
You're saying you didn't know Thabo's father, you were raped.
That was very long. I raised my say. I was, Thabo, I'm not looking for that. Did I know Thabo was going to be naughty like that? At that time I should to give him away because somebody wanted Thabo. Some Indian people from Lens wanted Thabo, say I must give him Thabo. And I said, no, I didn't know so naughty child. I should give that people Thabo.
Kwa hiyo Thabo ndo hapo maisha yake yakaanzia kwa bibi yake na babu yake, na kusema kweli maisha yalikuwa magumu sana sana. Thabo alianza tabia mbaya, au naweza nikasema alianza uhalifu tangia yuko mdogo. Kipindi hiko alipokuwa na miaka 4 ndo alikuwa ameanza wizi. Alikuwa anawaibia majirani, alikuwa anawaibia watoto wenzake. Kwa hiyo siku ndo zikasonga kama hivyo. Kwa hiyo Thabo alipofika umri wa miaka 17 ndo mambo yalikuwa magumu zaidi kwa upande wake. Ikawa anafika kipindi anafanya ujambazi kabisa. Yaani vitu vilikuwa worse kabisa. Mama mtu alikuwa amesema kwamba alikuwa anaomba sana sana ili mwanawe awe katika mstari. Lakini ndo kama unavyojua mtoto akiharibika akishaingia kwenye makundi fulani inakuwa ni vigumu kutoka. Kwa hiyo ndo hivyo, kipindi hiko Thabo alikuwa anaenda kwenye nyumba za watu, anavunja, anafanya uhalifu, na ikafika kipindi Thabo akawa amekamatwa, akapelekwa gerezani, akafungwa. Kwa hiyo iko kipindi alivyotoka, mama mtu akaona hana budi amtoe pale ili ampeleke kule ambako alikuwa anakaa yeye. Mama mtu alikuwa na lengo kwamba la kumshawishi mwanawe, la kumshauri ajitahidi ili aweze kurudi shule. Lakini ndo kipindi hiko tayari Thabo alikuwa na umri wa miaka 17, tayari anajiona kashakuwa mkubwa, hakumsikia abadan mama yake. Unajua siku zote vijana wanashindwa kuelewa kwamba siku hizi, au naweza nikasema hata kipindi hiko, kwamba hakuna maisha ya shortcut. Lazima mtu upambane, kama ni kusoma usome, kama ni kujiajiri mwenyewe ujiajiri, au kufanya kitu kingine chochote kile ufanye ili uweze kujiingizia kipato. Kwa hiyo kwa kipindi Thabo ndo hivyo alikuwa ametoka jela, alikuwa anajitahidi kukaa cool, lakini ndo hivyo kama unavyojua tena mvulana lazima unataka kuna vitu vya hapa na pale utakuwa unavitaka. Kwa hiyo akaamua kuchill kidogo, lakini huko kuchill naweza nikasema kwa upande mwingine hakuchill kwa sababu alikuwa anafanya ukatili au alikuwa anafanya uhalifu kwenye mitandao. Thabo kwa kipindi hiko alikuwa amefungua kampuni yake ya agents, kwamba alikuwa anafanya mambo ya umodo. Unajua wasichana kwenye mitandao kwa kipindi hiko, naweza nikasema kwa kipindi hiki afadhali kidogo wamejielimisha kwamba wanakuwa wanajua kuna vitu vya hapa na pale fake ambavyo vinaendelea kwenye mitandao tofauti na kipindi hiko. Kwa hiyo Kwa kipindi hiko Thabo hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Kuna wasichana wengi sana sana walikuwa victim wa huyu kaka. Wengine ndio walikuwa wanaacha masomo, wanaenda ndio hivyo. Mtu ameshapata message pale tena anaitwa kwenda kufanya gigi fulani, unafikiri ataendelea kusoma? Anaacha pale, anafuata zile message za yule kaka. Kwa hiyo akishatoka pale akimfuata zaidi yule kaka, na yule kaka akimwangalia labda huyu mtu anamuona anazo kidogo, kwa sababu kutokana na zile posti ambazo anakuwa ameziposti kwenye mitandao, ndo yule anakuwa sana victim wake. Na alikuwa amejitokeza dada mmoja, alikuwa amethibitisha kabisa, kwa sababu alikuwa ana message zake, ana call, yani alikuwa na kila kitu cha huyu kaka. Huyo dada alikuwa amesema kwamba yeye na rafiki yake walikuwa wamewasiliana na Thabo muda mrefu sana sana. Kwa walivyokuwa wamefanya mawasiliano, wakawa wamepanga wakutane sehemu fulani. Walipokutana kwenye ile hoteli, hoteli ilikuwa kubwa. Kwa walipofika pale, yule dada na rafiki yake na yule Thabo kwenye ile hoteli pale. Wamefika pale, kabla hawajaanza kuhudumiwa, wale wahudumu wakawa wameitana pembeni, wameenda kumshambulia yule Thabo pale katika kumwambia kuna bills ambazo alikuwa hajalipa before. Kwa hiyo ndio hivyo, Thabo akafanya haraka pale, wakatoka na wale wahudumu, akaenda kuongea nao pembeni. Wale wasichana walikuwa wanamuona kawaida tu kwamba yule mtu ndio hivyo, walikuwa wameongea naye muda mrefu na wanamjua kwamba kuna vitu vingi vya uongo ambavyo alikuwa amewaambia. Kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo Thabo alivyomaliza kuongea na wale watu pembeni kule, akawa amesolve baadhi ya vitu, unajua, akawa amerudi pale. Ndio hivyo akawaambia, oh, msijali, labda hawa watu wamenifananisha na mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya hapo Thabo alichofanya akawachukua wale wasichana akawapeleka kwenye rumu, akawa wamekaa pale, ndio hivyo wamefurahi wenyewe, wana mabegi yao. Unajua wasichana wakitembea na laptop zao na simu zao, wakawa wameweka, wakaambiwa waende kwanza kula. Kwa hiyo wakatoka nje wakaenda sehemu ya kula hivyo, wakawa wameenda kula. Huku nyuma Thabo alichokifanya, akatoka vizuri taratibu, akawa ameenda kule chumbani, amechukua vile vitu vyote vya wale wadada, akawa ametoka navyo nje, akapotea kabisa. Kwa hiyo kwa huku wale wasichana walikuwa wana enjoy wenyewe, wamekula vizuri wenyewe, wamekunywa. Kuja kushtuka bili zilizokuwa pale kwanza zilikuwa nyingi, wakiingia ndani kwenda kuangalia vitu vyao, laptop na simu na kila kitu vilikuwa vimeondoka. Thabo alikuwa ameondoka navyo kila kitu na hata mabegi ya wale watoto. Kwa hiyo kwa upande wa polisi walikuwa kila baada ya siku, yani haipiti miezi 6 bila kuripoti kwamba kuna hiki na hiki kimetokea mtu fulani, na kwa wengine walikuwa hata na picha kabisa kusema kampuni hiki na hiki. Kwa hiyo polisi walikuwa wakiangalia hiyo kampuni hawaioni na wala hawajui iko sehemu gani. Kwa hiyo iko kipindi chote Thabo alikuwa amefanikiwa sana sana na huo uongo wake. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo iko kipindi kuna wasichana wengine wawili walikuwa pia wameingia kwenye mtego wa huyu kaka. Walivyoingia kwenye mtego wa huyu kaka, mwisho wa siku walikuwa wameenda kwenye sehemu ya hoteli fulani hivi, wameenda huko wamekaa, walikuwa wamelala kule, ila kwa bahati mbaya usiku walikuwa wamegombana kuhusu pesa. Kwa hiyo baada ya ule ugomvi akawa amemuumiza mmojawapo katika wale wadada wawili. Mmoja alikuwa amesurvive, lakini mmoja alikuwa amechomwa kisu mwili mzima. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kumchoma kisu, ndio hivyo yule msichana akawa amefariki, yule msichana mwingine akawa amekimbia haraka na kwenda kutoa ripoti polisi. Kwa hiyo ndio hivyo yule kaka alivyokuwa amekamatwa, na ndio hivyo polisi walivyokuwa wamemtoa tu picha yake kwenye taarifa ya habari, wasichana wengi sana sana walikuwa wamejitokeza kwamba ni wahanga wa yule kaka, na mpaka mwisho wa siku yule Thabo akawa amepewa jina kwamba mbakaji wa Facebook, kwa sababu alikuwa anafanya majanga yake hayo, matukio yake yote kwenye Facebook. Kwa hiyo Thabo baada ya kuhukumiwa kupelekwa jela katika kifungo kule, akawa anatumikia kifungo chake, na ikafika kipindi mtangazaji mmoja alikuwa ameenda mpaka kule jela kwenda kumfanyia mazungumzo kidogo Thabo. Na kusema kweli, ukiangalia hata hiyo video mwenyewe alivyokuwa anazungumza, yani mtu tu unaweza ukasema huyu kaka, yani kwa kweli kuna kitu ambacho ako nacho, kama ni mgonjwa au unajua kuna watu wengine wale ambao yani akili ilikuwa haiko sawa kabisa kabisa.
Something that happened in my presence, I could not be just like, okay, whatever. Because that's a life. And that person I knew, and it's a person that somehow I liked. Somehow she told me her dreams. We got very close. You can imagine if you're taking a 26-hour bus and you took 4 days together, and you're going to know a lot about each other. So it drained me personally, night and day. It ate me inside. I could not sleep. When I was arrested for the robbery, In Alberton, a lot of people, even cops at jail, when I told them to call Mr. Booysens, because I told people to call Mr. Booysens, and no one said, everyone said, no, they will find you if they find you. If they want you, they want you, they'll get you.
Kwa hiyo hapo usifikirie labda kusema alikuwa amehukumiwa ndo kesi ilikuwa imeishia hapo. Hapana. Yaani hapa naweza nikasema kesi ndo kwanza inaanza, kwa sababu kipindi hiko Thabo alikuwa amehukumiwa kifungo gerezani. Alivyokuwa amehukumiwa kule, watu hawajui kwamba kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea. Kwa alipofika huko, alikuwa kwanza alikuwa na access ya kutumia internet, na watu wengi wanashangaa kwamba mtu yuko gerezani anakuwa vipi na access ya kutumia internet kama yuko tu uraiani. Yaani Thabo alikuwa ameunda kampuni yake, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa anajifanya tu yeye agents tu wa hiki na hiki. Unajua watu wakiwa gerezani tumezoea labda mtu afanye ile prison break kama vile El Chapo alivyokuwa amefanya, kuchimba chini ya gereza mpaka akatoka akafanya hivi. Lakini kwa upande wa Thabo kwake ilikuwa tofauti, alikuwa na run business yake kama kawaida, yani hakuna habari yoyote. Na story ambayo watu walikuwa wameshtuka zaidi kwamba kuna kipindi ilitokea birthday ya Thabo. Sio ilitokea kwamba ilifika mwezi ambao anasherehekea birthday yake Thabo. Kwa hiyo kwa kipindi ndo hivyo, ile kampuni walikuwa wameenda kukodi ukumbi, na uwezi amini watu mashuhuri wa hapa na pale walikuwa wamefika katika ile birthday party ya yule Thabo. Na ndo kipindi hiko kama nilivyokuambia kwamba Thabo yuko gerezani, lakini ndo hivyo mambo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo sasa hiyo siku ya birthday watu walikuwa wamefika pale, watu wengi mashuhuri, wengine wakamwimbia kabisa live happy birthday to you. Na mwenyewe alivyokuwa ameongopa kwamba alikuwa amesemaje, ujue yuko kikazi nje ya nchi. Kwa hiyo akawa kwenye Zoom call tu, alikuwa amekaa hivi na amevaa suti kabisa, mtu huwezi amini. Yaani hizo drama zote ambazo zilikuwa zinaendelea, yule Thabo alikuwa gerezani. Kwa hiyo wale watu baada ya kuona hizo video walikuwa wanashangaa wengine kwamba huyu mtu yuko gerezani alafu kuna hiki na hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo polisi ikabidi waanze kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kipindi hiko ambacho walikuwa wanafanya uchunguzi polisi kutaka kujua kuna nini ambacho kinaendelea, ndo mtu mwingine aliingia kwenye picha. Huyo mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye maisha ya Thabo ni mdada ambaye anaitwa Nandipha. Nandipha ukiangalia katika historia yake, yani kwanza ukimwangalia tu huyu dada, yani unaona kabisa ni mtu ambaye amefanikiwa kwenye maisha, mtu ambaye ana familia yake, mtu ambaye alikuwa na watoto wake ambao walikuwa wanamtegemea.
I am Dr. Nandipha Magudumana. I was born in a small village called Ebizana in the Eastern Cape. And I was raised in Port Edward, which is like a small town closer to Ebizana. I was 6 years old when I told my father that I want to be a doctor. Bensazi when I was still very young. So I spent most of my school career working towards getting into medical school. So since primary school, high school, in high school, I started working at a pharmacy, Bendina 16 years old.
Nandipha ukiangalia alikuwa amefanikiwa, yani mwanamke ambaye anajielewa katika maisha. Alikuwa na hospitali yake yeye mwenyewe. Yani kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya huyu dada. Yaani watu wengi wanashindwa kuamini kwamba kitu gani ambacho kilimfanya huyu dada aache maisha yake ya kawaida aende kujiunga na huyu kaka. Kwa hiyo polisi baada ya kufanya uchunguzi walivyoenda kule mahakamani, kule gerezani kwenda kuangalia, lakini sasa ripoti ambayo iko pale kwenye lile gereza kwamba Thabo alikuwa amefariki, na ndo alikuwa ameshangaa kwamba zile picha ambazo anaziona na huku anakuja kuambiwa kwamba amefariki, ikabidi wafanye uchunguzi zaidi.
The doors remain closed with no movement inside. In a social media post, Dr. Nandipha Magudumana told her clients she would be back at work, but this didn't materialize. Dr. Nandipha has been living with convicted rapist and murderer Thabo Bester since his escape from prison. The pair have been living in this multi-million rand mansion in Hyde Park. They've since disappeared and a manhunt launched, but time is of the essence.
Thabo pale gerezani alikuwa ametafuta mawasiliano ya Nandipha, alivyopata yale mawasiliano ndio hivyo, hatujui kwamba kuna kitu gani ambacho walikuwa wamezungumza, lakini mwisho wa siku ilikuwa inaonekana yule Nandipha alikuwa anatoka kwake, alikuwa anaenda kumtembelea Thabo kule gerezani. Kwa hiyo baada ya hayo mazungumzo kuendelea, unajua siku zimesonga, ndio hivyo watu walikuwa wameashumu kwamba walianzisha mahusiano wakati Thabo na Nandipha, au naweza nikasema wakati Thabo Yuko gerezani. Kwa hiyo mahusiano ndo yakawa yanaendelea, na mwisho wa siku ndo akaja na plani kwamba ya kumtorosha yule Thabo mule gerezani. Sasa walichokifanya, kwa sababu yule Nandipha si dokta, ana access kila sehemu, ujue mahospitalini makubwa makubwa hayo, ukienda sehemu nyingine anajulikana. Kwa hiyo yule Nandipha alichokuwa amekifanya, yule Thabo si yuko mule gerezani, kwa hiyo inabidi kuna mwili wa binadamu utokee huku uraiani uende mule gerezani. Ukishafika mule, yule Thabo akae kwenye seli yake, akishakaa pale awashe moto, na huo moto uweze kuunguza ule mwili ambao umeletwa mule gerezani, na ukishaunguzwa yule Thabo ndo atoke ili adisappear, na ndo hivyo walivyokuwa wamefanya.
The story that has gripped the nation and perhaps even the world. Dr. Nandipha Magudumana is taking her fight for freedom to the High Court in Bloemfontein. Her legal team has filed urgent papers to have her arrest and deportation from Tanzania declared unlawful and legal proceedings against her set aside. Magudumana has been linked to Facebook rapist Bester and his escape from the Mangaung Correctional Center. Bester and Magudumana fled the country when it emerged the body found in his prison cell was not his. They used fake passports and were apprehended in Tanzania. Senior reporter Silindelo Masikane has been following all the developments around the story and filed this report.
Facebook rapist Thabo Bester and his partner in crime, Dr. Nandipha Magudumana, are facing several charges in the Bloemfontein Magistrates Court. This follows Bester's elaborate escape from the Mangaung Correctional Center on the 3rd of May 2022. Last month, the pair were arrested in Arusha, Tanzania, along with a Mozambican accomplice.
Yaani dokta hapo unachomsikitikia kwamba kuna kipindi alikuwa anaonekana baba mtu, kuna baadhi ya mambo alikuwa yeye ndo anayarekebisha. Kwa hiyo hapo naweza nikasema kwamba yeye babake mzazi amemuingiza kwenye matatizo. Yeye ndo hivyo, unaweza ukasema kwamba amependa, lakini why unamuingiza babako mzazi kwenye mesi kama hivyo?
Well, convicted murderer and rapist Thabo Bester is expected to join proceedings virtually as all eight co-accused appear at the Bloemfontein Magistrates Court today. Bester's partner, Dr. Nandipha Magudumana, her father, Zolile Sekeleni, G4S prison warders Senohe Matsoara and Theo Makhotsa, and Anastasia Jansen, CCTV technician Tebogo Dipolo, and Basti Masemola face charges of aiding and abetting Bester's brazen prison escape last year. The couple was arrested and deported from Tanzania last month. Our reporters Silindelo Masikane and Pule Letshwiti-Jones are following up on the story, and they are in and outside of court. Sli, thank you so much for joining us. Of course, a much anticipated a bail appearance this morning. Just give us the details of what we can expect.
Certainly so. We are inside the Bloemfontein Magistrates Court precinct, where we are expecting court proceedings to begin just after 9 a.m. this morning. We are expecting the main matter, of course, to be postponed. Very brief proceedings in that particular matter, and that is because, of course, we are expecting a postponement, and that is why we don't see Thabo Bester appearing physically here in the Bloemfontein Magistrates Court, and that is also because the Department of Correctional Services making an application last week for Bester to appear virtually due to the fact that it's just not going to be any type of lengthy proceedings. We are seeing just pre-trial proceedings taking place as well as bail applications. And so we are expecting that Zolile Sekeleni, that is Dr. Nandipha's father, will, unlike the other co-accused, be walking through the gates of the Magistrates Court, and that is because he is on 10,000 rand bail. His daughter, Dr. Nandipha, has reserved her right to apply for bail.
Hii kesi bado inaendelea, iko mahakamani. Kwa hiyo hukumu ikishatoka nitawaletea mwendelezo wa ilivyokuwa.
Okay guys, hapo ndo mwisho wa video yangu ya leo. Natumai utakuwa umejifunza sana sana kutokana na hii kesi ya leo. Jamani, tuweni makini na watu ambao tunaenda kuanza nao maisha. Dunia yenyewe sasa hivi imeshabadilika hii, kwa hiyo tuwe makini sana sana ili mwisho wa siku tusije tukawaingiza watu wetu wa karibu katika matatizo makubwa sana sana. Kwa hiyo ndo hivyo, kama kuna kesi unaijua sehemu yoyote ile, na kuomba niandikie comment hapo chini ili niweze kuifuatilia hiyo kesi na mwisho wa siku ili niweze kuja kuwapa hapa habari iliyokamilika. Okay guys, asanteni sana na kwaherini, tutaonana tena kwenye video yangu ijayo. Bye.